Ni swala la ajira. Imeonekana kwamba swala la ajira ni swala la serikali nzima ama ni swala la nchi ya Tanzania kwa ujumla. Lakini kitu kinachonishangaza na kunisikitisha, unapofikia muda fulani uongozi ama idara ya elimu huwa inafika mara inatangaza kwamba vijana wakafanye mitihani. Sasa wanapokwenda kufanya mitihani wanaandaa mazingira ambayo wakati mwingine mtu anatoka labda Mtwara anakuja kufanya mtihani wilaya ya Ileje, lakini wakati huo nafasi walizozitoa labda ni nafasi 5,000, wanaotakiwa kuhudhuria kufanya hiyo mtihani ni watu karibu 500,000. Sasa ombi langu nilikuwa naomba hivi kwamba endapo mpango huo ama nafasi zinapokuwa zimetolewa, serikali iwe na utaratibu wa kujitahidi kwamba angalau iwasogezee vijana mahali ambapo wakati mwingine hataumia. Kwa mfano, mtu anatoka Mtwara anakuja Ileje, ametumia labda gharama kubwa sana. Sasa kitu kama hicho wakati mwingine kinaumiza. Sasa nafasi kidogo, walioomba ni wengi, mahali walipoandaa kwenda kufanya mitihani ni mahali ambapo wakati mwingine panaleta shida, mara asafiri, mara ale, mara alale. Naomba ikiwezekana serikali katika hili wajaribu kuliangalia.
Ipo swala la ajira, swala la ajira ambalo limezungumzwa hapa kwamba wako watu wengine kutoka mikoa mingine wanakuja kushiriki kuomba ajira katika mikoa yetu. Jambo hili nalipiga marufuku. Kama kuna ajira ambazo zinazotolewa na maelekezo ni kwamba ajira hizo zimetolewa kwenye mkoa wetu wa Songwe, hata wale wanahusika kwenye usaili lazima wahakikishe kwamba wale wanaopewa fursa ni wale wanaotokea katika maeneo ya mkoa wa Songwe. Kama ni kuna ajira zile za kitaifa basi ambazo ni wanaomba watu wote wa mikoa yote, basi inakuwa hivyo. Lakini kama ajira zimegawanywa, kwa mfano maombi ya JKT, watoto wanatakiwa kuomba JKT mkoa wa Songwe umepewa nafasi 200, wilaya Ileje imepewa nafasi labda 30. Tunatarajia watoto kutoka wilaya ya Ileje ndio wahusike kwenye kuomba hizo nafasi. Asitokee mtoto mwingine kutoka Dar es Salaam akaja Ileje kuchukua nafasi ambazo watoto wa Ileje wanatakiwa kuzichukua. Hilo jambo ni marufuku, na sisi ambao tunahusika kwenye kusimamia tulisimamie hilo. Lakini kuhusiana na umbali wa kwenda kufanya usaili, ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ameurahisisha sana mfumo wa kufanya usaili. Kuanzia mwaka huu alielekeza, kwanza aliahidi kwamba katika kipindi cha siku 100 za uongozi wake angetoa ajira katika sekta ya elimu na katika sekta ya afya. Na ni kweli zile ajira zilitangazwa, zilikuwa karibia ajira 14,000 zilitangazwa. Na baada ya kutangazwa uchambuzi ukafanyika, lakini ikaelekezwa kwamba watoto wasisafiri kwenda mikoa mingine kwenda kufanya usaili. Kwa hiyo walikuwa wanafanya usaili katika mkoa wetu wa Songwe. Kulikuwa na vituo ambavyo vilikuwa vimetengwa mbalimbali kwa ajili ya waombaji vijana kutoka mkoa wa Songwe kufanya usaili. Kwa hiyo waombaji wote ambao walikuwa wanatoka mkoa wa Songwe hawakuwa wanaenda kwenye mikoa mingine, walifanya usaili wao ndani ya mkoa wa Songwe. Ni utaratibu ambao rais wetu aliuelekeza, lengo ni kuwasaidia vijana, kwa sababu wanajua vijana hawajaajiriwa, hawana nauli. Hatuwezi kuambia waende Dar es Salaam, hatuwezi kuambia waende Dodoma kwa ajili ya kufanya usaili. Usaili sasa hivi unafanyika ndani ya mikoa yetu. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.